Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba inahitaji ushindi au sare yoyote ya mabao dhidi ya TP Mazembe waweze kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili linafahamika kwa kina zaidi na hakuna yeyote ama hakuna chochote ambacho kinahitajika zaidi ya matokeo ya ushindi ama sare ya mabao ama bao lolote, 1-1, 2-2, 3-3, ama upate ushindi wa goli 1, 2 au lolote na kuendelea kwa namna hiyo, ndipo atakofanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia Dream Online TV. Hakikisha uwe umesubscribe. Kama hujasubscribe basi karibu sana uweze kufanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, tayari nikwambie kwamba ni miongoni mwa wanafamilia wakubwa sana wa Dream Online TV. Unaendelea kupokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Mabingwa wa Tanzania barani Afrika kwa sasa, Simba imefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa TP Mazembe ikijiandaa na mechi yake ya leo ambako dhidi ya TP Mazembe kusaka kufuzu nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba iliondoka mapema sana asubuhi nchini Tanzania kuelekea Lubumbashi siku ya jana na kuweza kuwasili majira kama saa 5 hivi za asubuhi, ambako waliweza kutumia muda mchache. Hii ni kutokana na usafiri waliokuwa wametumia ndege binafsi, na baada ya hapo mazoezi yaliyofanyika jioni ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa leo majira ya saa 10. Kocha Aussems alitarajia kuzungumza na waandishi wa habari majira ya saa 8 za mchana. Baada ya hapo Aussems na jopo lake walitakiwa kutambulishwa uwanja ambao utapigwa mchezo huo, uwanja wa TP Mazembe Lubumbashi, unaoingiza watazamaji 18,500. Bado ni mdogo sana kwa uwanja wetu wa taifa wa Tanzania, ambako uwanja huu ndio utakaopigwa kindumbwendumbwe hicho cha saa 10, ambako Simba ni jasho la damu, ambako leo litabidi lioneshwe katika uwanja huo jijini Lubumbashi. Kocha Aussems amesema kila kitu ambacho walikuwa tayari wamekiweka na kimeshamalizika kwa kile maandalizi yao jijini Dar es Salaam na kila mchezaji yuko sawa bin Salmin. Aussems amesema wachezaji wake wanatambua umuhimu wa matokeo mazuri katika mchezo huo na kwamba Simba inaweza kupindua kile kinachodhaniwa na wengi kwamba hawataweza kufuzu kupitia ugenini. Amesema ameshatengeneza na wanawaheshimu sana TP Mazembe, ni timu nzuri, lakini hata wao wanajua ubora wa Simba katika kufikia hatua hiyo. Mmoja kati ya vitu pia ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi katika headlines za Bongo na nje ya Bongo pia ni pamoja na mchezo huu ambako unasubiriwa kwa hamu masaa machache yajayo kuweza kuchezwa katika uwanja wa Lubumbashi, ambako Simba wako ugenini ikiwa wanaweza kutetea kama wanaweza kupata kile ambacho wanakitaraji. Simba inakwenda katika mchezo huu ikiwa inamkosa beki wake muhimu wakati Pascal Seji wao anayesumbuliwa na majeruhi. Hata hivyo nafasi yake itazibwa na Mganda Jukumu Rushid, na mabingwa hao wanajua wanahitaji ushindi au sare ya mabao yoyote katika mchezo huo ili kusonga mbele katika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni moja kati pia ya taarifa ambazo zimetikisa zaidi Tanzania kwa siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na taarifa ya kuweza kusafiri kuelekea kule Lubumbashi. Lakini moja kati ya taarifa mwendelezo kuhusiana na swala hili ni pamoja na kile ambacho pia kimetajwa, ikiwa ni mapokezi Simba waliyopata na hoteli waliweza kufikia, hoteli ya yenye hadhi ya nyota 5, ikiwa ni tofauti kabisa, wameweza kutoa kisirisiri bila kuweza kufahamika, ikiwa ni sehemu pia ya kuweza kuonesha pressure. Unakumbuka kwamba pressure ya mchezo huo wa Simba dhidi ya TP Mazembe imepamba moto jijini Lubumbashi, ambako mashabiki wenyewe wamejitokeza kwa wingi kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo, ambako siku ya jana basi la TP Mazembe likiwa na wachezaji lilipita katika mitaa ya jiji hilo kushangilia na kwa nguvu kwa mashabiki wao, na wengine wakisukuma gari hilo. Ni jambo la faraja kuiona timu yangu tangu waliporejea kutoka Tanzania. Leo pekee tumewaona wachezaji wetu kwa fahari kiasi gani. Ahadi yangu kwa wachezaji, tutawashangilia hadi dakika ya mwisho. Hayo alikuwa anazungumza shabiki wa TP Mazembe Englaba wakati alipoulizwa kuhusiana na maandalizi yao kama mashabiki kuelekea katika mchezo huo. Kocha Aussems, ambako mmoja kati pia ya vitu ambavyo ilitarajiwa kuzungumza na waandishi wa habari muda huo, na alifanikiwa kufanya hivyo, safari ambayo pia ni asiri na tambo za kocha mkuu wa Aussems Patrick Aussems alisisitiza wataangamiza kwao vijana hao tajiri wa tajiri Moise Katumbi, ambaye katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali utakopigwa leo, ambako kama alivyoweza kujuza ni kwamba ni mchezo wa jasho na damu kwa upande wa Simba na pande zote mbili, wote wanahitaji kile ambacho kinaenda kutengeneza historia. Mashabiki wa Mazembe yenye historia kubwa katika mashindano hayo makubwa ya Afrika barani, na baada ya kuchukua ubingwa mara 5 na kuwa wa pili baada ya vinara Al Ahly waliotoa mara 8, wamekuwa mstari wa mbele kuiunga mkono klabu hiyo na kuhakikisha wanafunga timu ya Simba, ambako moja kati ya vitu pia ambavyo vimesambaa sana Lubumbashi ni pamoja na hali ya hewa tulivu, lakini kulikuwa kunaonekana kama mashabiki wamekuwa na mwemko wa tofauti. Uwanja huu unaingiza mashabiki 18,500. Sijajua utaratibu wao umekaaje, lakini tusubiri kuona masaa machache yajao ambako tutakuwa na kindumbwendumbwe hichi cha dakika 90, dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili. Tutafahamu nani anatinga hatua ya nusu fainali na kuweza kukutana na Esperance ama Constantine, ambako wote hawa ni miongoni mwa option ambazo zitatokea baada ya atakayepatikana katika hatua hii ya robo finali kati ya Simba pamoja na TP Mazembe atakutana na Esperance au Constantine kati ya atakayefuzu upande huo wa pili huko. Kwa hiyo tusubiri kuona dakika 90 zitaamua nani ni mbabe. Je, yule wa jasho na damu ambaye yuko nyumbani kwake ama ni nani atakayeibuka na ushindi katika mchezo huu? Lakini kila laheri Simba. Kama Tanzania naamini kwa pamoja, macho na masikio, muda mchache ujao yatakuwa yanaangazia mchezo huu ambako ni wa kukata na shoka. Kwa mahakika hakuna ambaye hana matumaini kuelekea katika mchezo huu. Simba wanahitaji goli au magoli ya sare kuweza kuibuka kuelekea katika nusu fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa pia ni katika kuandika historia katika bara letu la Afrika, lakini pia nchini Tanzania. Wawakilishi hawa kila laheri, Mwenyezi Mungu awajalie nguvu pamoja na utashi wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuwaondoa TP Mazembe na kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Mimi naitwa Kevin Novat, nifuatilie kwenye kurasa zangu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Nikwambie asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu, lakini kama bado pia hujafanya hivyo, nikukaribisha uweze kufanya hivyo, lakini wakaribishe pia washikaji zako kwa ajili ya kuweza kuongeza idadi kubwa zaidi ya wale ambao mnafuatilia taarifa zetu, lakini pia kuhakikisha kwamba unapata taarifa zenye usahihi na udhibitisho kutoka hapa Lubumbashi, Kongo, ambako ndiko ambako Simba atachezea mchezo huu, na nitakuwa nikuletea ripoti zote za mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na muda mfupi pia ujao nitakuletea taarifa zingine zinazoendelea kuhusiana na sababu mbalimbali ambazo zimekuwepo kuhusiana na Simba kuchezewa fitina na hawa ndugu zetu TP Mazembe ambao walitua Tanzania na kuweza kutoa nao suluhu bila kufungana ama ya 0-0. Wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Usisahau kwamba mchezo ni masaa machache yajayo.